Habari watoto, leo tuna hadithi mpya kufurahisha ambayo inaitwa Kisa cha Sungura Mwenye Kiburi na Kobe. Siku moja, sungura mwenye kiburi alikutana na kobe ambaye alikuwa akitembea taratibu barabarani. Sungura alicheka na kumwambia kobe, "Unatembea polepole sana, inaonekana ungehitaji miaka kufika mahali unakokwenda. Nadhani ningeshinda hata kama tungeshindana mbio." Kobe, ingawa alikuwa mnyenyekevu na mwenye subira, alimjibu sungura kwa utulivu, "Labda ni kweli unakimbia kwa haraka, lakini hatuwezi kujua matokeo ya mbio mpaka tushindane." Sungura alicheka zaidi na kusema, "Haya basi, tupange mashindano ya mbio, lakini najua tayari nimeshinda." Wakaweka tarehe ya mbio zao. Siku ya mashindano ilipofika, wanyama wote wa msituni walikusanyika kushuhudia mbio hizo. Kila mtu aliamini kwamba sungura angeshinda kwa urahisi. Sungura alianza kukimbia kwa kasi, akimwacha kobe mbali sana nyuma. Baada ya muda, sungura alifikiri, "Ah, kobe yuko mbali sana, hata nisipokimbia kwa muda mrefu bado nitashinda." Akaamua kupumzika chini ya mti na kulala usingizi mzito. Kwa upande wake, kobe aliendelea mbele taratibu, lakini bila kusimama. Alikuwa na lengo moja tu, kufika kwenye mstari wa mwisho. Wakati sungura akiwa amelala usingizi, kobe aliendelea kusonga mbele na hatimaye akafika karibu na mstari wa kumalizia. Wanyama msituni walipoona kobe anakaribia kumaliza, kelele za shangwe zilimshtua sungura. Na alipoamka alikimbia kwa kasi kuelekea mstari wa mwisho, lakini ilikuwa tayari amechelewa. Kobe alimaliza mbio na kushinda. Sungura alijifunza somo kubwa sana siku hiyo na akasema, "Sikupaswa kupuuza juhudi zako kobe. Kasi yangu haikunisaidia, lakini uvumilivu wako umeleta ushindi." Funzo: kasi na uwezo si kitu pekee kinachohitajika ili upate mafanikio. Uvumilivu, bidii na subira vinaweza kushinda hata walio na nguvu na kasi zaidi.